Kidogo tu tufurahikie mziki bana. Leo siku ya furaha bana, leo si siku ya majonzi bana, si matanga haya. Hii ni hafla ya furaha, tusimameni, kila mtu aonyeshe kipawa chake, kwani utaringana nini? Haya yote yatakuwa captured on camera na kila mtu atakusifu ama aone pengine ulikuwa utoshi kwa huyu.
Asante sana. Nimemuona chairman wa Intercommunity. Chairman wa Intercommunity.
Levo yako nasema wanikera bure, wanikera bure, na mie sio levo yako nasema.
Namuona Ambasa. Wale wachoyo wanaangalia chini tu.
Nafahamu nyie kila mlonikusudia, wafanya juu chini mambo mimi
Unamuona patroni wenu
kufanikiwa wazi roho zenu zaumia.
Wenye wivu.
Wabishi wa sumu nami nakuja chochea, amenifanya tofauti, vituko vyenu sitaumia. Wanikera bure, wanikera bure, nami sio levo yako nasema. Wanikera bure, wanikera bure, na mie sio levo yako nasema.
Wa Mombasa ndio katoa ile jina Mombasa. Sasa kuna maswali mengine mimi hapa nataka tukiweka na saa, tukitoka hapa kila mmoja atoke hapa na adabu yake na heshima yake, na ajua alikuwa hapa vipi na ameondoka hapa vipi. Sitaki maneno ya kubembelezana bembelezana. Nafikiri mwenyekiti wa Makalenjin, simama, stand there with due respect. Nimekaa naye na Ruto William Samoei, who is now is the president of Republic of Kenya. Am I saying wrong? Nelly Ruto yule, simama. Nimemsumbua Nelly Ruto siku ya election day, the all night. Nelly, twashinda! Nelly, tushascore! Ruto ni president! Yule Nelly. Msikia? Sasa wewe, hii serikali nimeiweka. Wewe sikuja kunitabia. I know Ruto from where Moi was the president of this country. Nimekula naye chai Kabarnet. Nevertheless, Ruto calls me by name, Mama Ambasa.
Si ajabu baadhi yetu tumeanza kupajua hivi punde, lakini huko nyuma tulikuwa hatujui kinachoendelea wala kinachofanyika. Ni kweli ama si kweli? Vile vile pale mahali pale ambapo ni rasilimali kubwa ya Wakenya wote, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanaifanya ile rasilimali kama yao, wakiwa ndugu zetu wanasiasa. Ni kweli ama si kweli? Ukiuliza kazi na pengine wewe ni mwanasiasa, unapinga mwanasiasa fulani, hiyo kazi upate. Ni kweli ama si kweli? Lakini je, leo hii kukiwa na kikundi ambacho kinajali maslahi ya kila mmoja, kweli yule mwanasiasa anaweza kusema kampuni ya mtu fulani isipewe kitu? Hiyo haiwezekani. Si ni kweli? Haya, sasa hiyo ndio sifa yangu moja kubwa ambayo naipeana hili kundi, na vile vile tukuliombea Mungu kundi hili liweze kuimarika zaidi, kwa sababu inayokuja itakuwa ni siasa ya kupigana mawe na kurushiana mateke. Ni kweli ama si kweli? Kwa viongozi wetu mkae imara, mkae ngangari na mkubali ya kwamba kutakuwa na maoni tofauti ya hapa na pale, lakini hii yote ni kujenga hiki chama. Maoni kunahitajika kwa mtazamo wangu kwamba kuwe na data. Data ni kitu chengine ambacho kinawezesha kukuza kitu fulani kutoka mahali fulani kuenda mahali fulani, na data pia itakuwa inaonyesha uwazi. Nikizungumzia hii data ni kwamba vikundi vyote ama suppliers wote, kuna database ambayo inaonyesha supplier huyu alipata tenda ya pesa kadhaa wakati fulani, supplier huyu hajapata tenda tangu aanze kuomba. Hii itatuwezesha kujua kwamba ni nani ameachwa nyuma Na ni yupi ambaye hajafanikiwa. Data is everything. Ili kiwa tunaongea kitu tuwe tuna argue na facts and figures. Ili tukija tena wakati kama wa anniversary tuweze kusema kwamba kati ya vikundi vyetu vyote, suppliers wetu wote hawakubahatika wote, lakini pengine nusu walifaidika. Na tuna msimamo huu kwa wale ambao hawajafaidika, kwa sababu si kweli kwamba sote tunaweza tukafaidika wakati mmoja. Nafikiri hiyo itatuwezesha kujenga imani, hiyo itatuwezesha kuweka mikakati dhubuti na bila kubaguana katika chama na usawa wa kila mmoja. Tusibaguane tukaachana nyuma. Hiyo ndio ilikuwa ni maoni yangu. Asanteni wanachama, na kama nimewakwaza tafadhali nawaomba msamaha. Happy New Year, Merry Christmas.
Jambo, kwa majina naitwa Anna Momanyi. Langu tu ni kushukuru kwa sababu kuna mambo yamenigusa hapo katika chama hii. Hakika mimi nimekuwa nikihangaika sana, karibu almost tangu register Kamula almost 12 years now. Nimehangaika kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kupata pesa nifanyie kazi. Nikipata LPO saa zingine yani hiyo LPO ina expire, sijapata pesa mpaka na buy extension kama ya wiki 2 ndio nipate pesa. Kwa sababu ya nini? Nikienda kwa bank kama hizi za zetu za hapa, unaambiwa ya kwamba ulete logbook ya gari. Mimi mwenyewe sina gari, natoa wapi? Mimi mwenyewe natafuta kazi, natoa wapi gari? Leta ninio title deed ya shamba. Shamba sina title deed ya shamba. Nakwama. Unaona nakwama, nataka kubaki pale pale. Lakini nashukuru venye tumeanza hii chama. Hata kazi nimekaa muda bila kupata, lakini imani venye tumeanza hii chama naenda kupata kazi, na nashukuru sana chama. Nashukuru sana Mheshimiwa Evans Momanyi kwa umbali ametufikisha katika hii chama. Na wacha tumheshimu. Kusema kweli tumheshimu, kwa hakika ametupeleka mahali, atatupeleka mahali. Alafu jambo lingine, tuwe watu wa kutenda, si kusema tu, tuwe watu wa kutenda. Tusiwe tunaanzia chama kama sasa hivi penye ndugu mmoja amesema hapa ya kwamba tunaenda kukutana na watu wakubwa na president, alafu tukose heshima, alafu pia tumeanzisha kitu, amefahamu ni kitu tumeanzisha, alafu tukifika mahali pia tuendelee. Atueleweki tunaelekea wapi? Ama unaanza chama kwa mfano, umeacha hii tena umeanza ingine, hivyo hivyo, sasa unakuwa kwamba una mwelekeo. Mimi naomba umoja, na zaidi ya yote tumtumaini Mungu. Tunapofanya jambo lolote tumtumaini Mungu na kuomba, na najua kwamba Mungu ataenda kutupeleka mbali na tutainuana hapa na pale, na Mungu awabariki kwa hayo machache. Asante.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nashukuru Mwenyezi Mungu kusimama mbele yenu. Nimefurahi sana, karibu sisi sote tuko leo. Wamama mupo? Mupo? Warembo wa Ruto muko?
Tuko sana.
Si muko? Nataka kuunga mkono huyu mzee anaitwa Julius.
Sana. We are the government.
Ameongea maneno ya ukweli kabisa. Sisi wamama tujiheshimu kwanza. Tunajiheshimu au hatujiheshimu? Kuna kitu nimeona pale. Wamama na mdomo. Mnaenda mpaka ofisi ya mkubwa wetu na kushindana na watu pale. Si mzuri jamani.
Raise your voice, raise your voice, raise your voice.
Mbona tunapata aibu, tunapata aibu wa mama.
Pandisha sauti yako juu ya tuko hapo.
Wacha niwaambie, tukae kama watu wenye wamesoma. Mimi nimesoma na degree 2.
Thank you.
Yeah.
Congratulations.
Nasikia tukae kama watu wenye wamesoma, tufiche hiyo siri.
Asante rafiki yangu.
Kwa nini twende kwa huyu mkubwa wetu kisha unaenda unasukuma watu pale? Sio mzuri wa mama.
Kweli
Unaenda unaropoka kila mahali, kila mahali. Tumefunguliwa mlango. Kuna miaka ngine tumewahi kuingia ndani hivyo kweli?
hakuna isipokuwa kwa Captain Ruto peke yake.
Tumheshimu huyu mtu wetu, anatupenda wamama. Wamama tumekuwa na kidomo mdomo. Tukate hiyo mdomo wa mama. Tukue wamama ambao wamesoma. Tuonyeshe heshima kwa wakubwa wetu. Wametusaidia. Tunataka nini tena? Ni heshima tu ndio tunaongojea tupeane sisi wamama. Wamama nawaomba sana tukue na heshima. Tusikose heshima wa mama. Tunakosea mpaka watoto wetu nyumbani. Ni aibu kelele. Poleni. Asante Julius kwa kutukumbusha hiyo kitu. Ni aibu.
Digrii mbili ni fire si fire. Ni noma si noma.
Tukiwa kule chini peke yetu tutaulizana sana degree yani, si ndio? Eh? Ndio mambo ya research nini, unajua basi naenda kwa Mama Chesino. Ni noma si noma? Sasa nataka through consultation ili tuwe very fair, si ndio? Eh? Nitataka tu mtu mmoja hapa kwa hii meza moja pale washaongea kwa hiyo meza na hiyo tufunge, si ni sawa eh? Ikienda sana sasa itakuwa inapoesha, si ndio?
Habari zenu. Habari zenu tena. Kwa majina naitwa Richard. Mimi ni one of the suppliers.
Yeah, Gen Z.
One of the suppliers. Sisi ndio wale tunajiita Gen Z wa KPA tulianzisha a group pia sisi. So I have a question kwa Mr. Chairman. In this CBO,
Not for chairman only. You have a question to the office of the CBO.
so ukirealize to among us kuna youths na from what I'm seeing tuko na, okay, kwa hii group CBO kumekuwa na tuko na so many projections na vitu vizuri ahead of us, lakini sijasikia aki-emphasize ya mambo na youths.
Dod. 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 Chukua shilingi 300 kwa msaada.
Ametuweka wapi kama among the CBO, being the members of the CBO, sisi youths ametupangia nini?
Muko.
So kama mnaweza kutujibu hapo, tujue pia sisi place yetu iko wapi kati among the CBOs, nitashukuru.
Tena muko sana, muko sana. Ninyi wenyewe mujiulize muko wangapi?
Okay, maswali yoyote ambayo we need to respond to tutaifanya mwisho kabisa, si ni sawa eh?
Yeah.
Tuwapeana fursa wale ambao watapeana pengine mapendekezo nini, lakini kama ni maswali hata kuna mengine ndugu yangu atarespond, mimi nitarespond, tutarespond kuhusu issue ya youth.
Hai, hiyo pia can respond.
Okay, ndugu yangu njoo tafadhali, hii meza nipatie mtu tufunge.
Habari zenu? Hamjambo? Mimi naitwa Mwangi Kunyiha,
Sijakuona wewe mwangu.
niko hapa leo.
Asante, karibu.
Hamjambo? Sasa mimi nimekuja hapa kwa niaba ya wababa. Mumepoliticize kwa muda mrefu akina mama, youth na disability. Baba na ndiye mwenye kulipa bill, you never talk about men. Kwa sababu hata CBO wakati mnaenda kuziregister, mna register ya disability, mna register za women, mna register za youth, lakini sisi men mmetuachia hyenas. Lakini vile mimi ni mtetezi wa wanyonge, lazima nitete na kwangu mwenyewe kwamba sitaki kusema sana na chairman, sitaki kusema sana, lakini kitu moja ningependa kusema ni kwamba uwazi ni muhimu katika mashirika. Wakati tunafuatilia mambo ambayo ni ya kutufaidi kimaisha, uwazi ni muhimu. Wakati tunazo group, mtanisamehea wakati nitakaposema kwamba wakati wale walitoa scrap wa kwanza, tuliandikwa tukiwa loti ya pili. Loti ya pili ilipoandikwa mimi nilikuwa ndani, lakini saa hii nikatolewa. Mwenye kunitoa ni nani? Momanyi. Ninauliza tu swali. Julius, wacha usinue mkono Julius. Ninasema kwamba uwazi. Kama tumeandikwa watu 25, tumeandikwa watu 15, ni vizuri twende na uwazi, watano waende, 15 waende na 20 waende. Hiyo ndio itafanya nini? Ni kwa sababu sisi zote ni suppliers. Tumekuja tukiwa suppliers mahali pale. Hatujakuja tukachaguliwa vijana ama akina mama ama disability. Ni vizuri kwa sababu ni sisi tuko pale pia na tunasimamia akina baba. Akina baba wengine labda wako kule nje, lakini mimi niko pale ndani nasimamia nani? Akina baba. Kwa hivyo ningependa at least tuwe na wazi, na kama ni CBO tunaendelea. Nimekuwa nikiona viongozi group, mna form group after group, group after group, group after group.
Ni nyingi grupu.
Na vizuri at least kama ni msimamo tuseme kwamba ni hii group Ambayo inashirikiana na mambo ya CBO. Hii ni ya suppliers, na hii ni ya kina mama, hii ni ya youth, hii ni ya disability. Tusiwe at least kuna watu fulani ambao wanaenda pale kashirika fulani ka watu fulani.
Assumption, na that is the truth, ni kwamba hii ndio umbrella. Si ndio sote tuko hapo ndani? So wengine watatu wanne wakionelea yao iko a little bit different, wanaweza kuifanya kivingine, well and good, well and good, lakini hii ndio umbrella. Unaona eh? So wacha nitampatia huyu fursa. Alafu ya mwisho ni kuhusu ati wanaume between the ages of 36 to 59. Ndugu yangu, hata pia mimi niko hiyo age bracket. Na sasa makosa yetu ni kwamba tulikosa.
Mtafanya repayment plan muweze kuingia katika hii CBO yetu, wale watu wetu 175 madirectors, wale hawajaweza kulipa tuwasaidie na wao wapate compliance, wafanye biashara kwa njia nzuri. Si ni sawa ndugu zangu? Kupitia hii CBO yetu, kupitia hii CBO yetu leo hii mimi nikisimama hapa, out of wale tulifanyiwa mentorship na Mombasa Port Sacco, out of 150 companies, at least 40 companies zimepatiwa pesa na Mombasa Port Sacco without collateral. Hakuna mambo ya uweke title deed, uweke.
Mahali tumefika. Nimesikia mkisema kuwa tumefika Singapore. Ninashukuru kweli, naona tulifanya kazi. Najua pongezi tutapata baadaye. Hapa ningeomba wale wamesimama kama sio media waketi. Let us do it in silence because tumeanza sasa sehemu ya speeches na mimi my part is introduction. As we sit, we have the officials of the group ambayo walikuwa kwa
Hebu simama, wachawi utaona wamekaa tu. Asante sana, asante sana DJ. DJ.
Si rahisi. Nilipoingia nikasema, ah, Mombasa amekuwa serious kushinda Momanyi ama Momanyi ndiye amekuwa serious? Sasa nimekaa hapa nimepata jibu kwamba ni Momanyi wa Mombasa amepeana maombi. Asante sana. Wala ambao wanijui, niko na titles mingi kwa sasa. Mimi naitwa Benjamin Choge, baba ya kijana na msichana. Mimi naitwa Baba Kipchumba. Watu wako nyumbani, Madam Pila ako nyumbani. Yeye ni mfanyabiashara kama mimi, nilimtoa kwa maneno ya kufunza, alikuwa mwalimu, nikamwambia hiyo niliwachana nayo, pia wewe sasa unisaidie ufanye biashara. Nimefanya biashara eneo hili la Mombasa. This is the 19th year, mwaka 19 sasa. Na shughuli za KPA sijaingia sana. I think this ni miezi kidogo tu ndio nimeingia hapa. Lakini nashukuru kwa sababu hii CBO imenifunza mambo mengi. Na nataka niwapongeze sana kwa kukuja pamoja na kusimama pamoja kwa ajili ya maendeleo yenu, sio ajili ya mtu mwingine. This is coming together because of your interest and your purpose in life. Jipigie makofi. Kwa sababu hamjakuja pamoja kwa sababu ya UDA. Sisi wakati wa election tulifungiwa hata cell. Mimi singefungiwa kwa sababu ulikuwa ukinifungia unaongea na William direct.
Yes. Hata mimi sikufungiwa.
Watu wangu hapa Likoni walifungiwa cell. Nilitoa OCS tatu hapa Likoni, OCPD included, kupigwa transfer baada ya election immediately, wakati tumeswear in president. That is how serious we were. Lakini yote tisa, Mungu alitujalia. Nataka niwahakikishie ya kwamba hii muungano mmeanza sio rahisi.
Na haitaishia hapa. Tunaiombea Mungu ili muweze kuendelea zaidi na kushikana mkono na kufanya ile yote ambapo mnatarajia watoto wenu, familia zenu, jamii zenu na hii Kenya iweze kufaulu kwa ajili ya hiyo. Kwa sababu yote, ukisahau Mungu hautaendelea. Tuombeane heri. Mama Ambasa amesema wakati tulikaa na president na yeye, na wakati huo hatukuwa tunajuana. Mama Ambasa alikuwa amekaa pale kando, niko hapa. Tukiongea hivi, akaongea pale.
Wakereketwa, macampaigners na aspirants, tuliungana pamoja kushirikiana kufanya kazi pamoja ili tuweze kushirikiana kwa hali na mali kuinua maisha yetu kikamilifu. Tunashukuru sana meneja wa bandari yetu hii ya Mombasa, Mheshimiwa Captain William Ruto, management yake ikiwemo ndugu yangu Julius Tai, ndugu yangu Tony Kibwana, dadangu Madam Shigoli na wale wahusika ma manager na users na Engineer Mahura, kuhakikisha kwamba hawa wengi wa watu ambao waliosahaulika kupitia ile legal notice 2001 ambayo ilipitishwa na marehemu Rais Mwai Kibaki inafanyiwa kazi. Hawa wengi ni wale wako na ACPO, the biggest parameter ya watu ambao walisahaulika katika mambo ya kupata biashara. Nikiwa leo hapa nimesimama mbele yenu, wengi wao wako na user number, wako na vendor number, wako na port pass, wako na vikazi vidogo vidogo, na wengine wanatazamia watapata mwaka ujao unapoanza. Hawa wengi ni wale hawakuwa na fursa yoyote katika taifa letu la Kenya kufanya biashara. Biashara ilikuwa imeachwa kwa watu binafsi, matajiri na watoto wao. Lakini Captain William Ruto na management yake na wahusika pale ndani walisema wao pia wanaanzia pale chini, na ndiposa leo tunasimama hapa mbele yetu kwamba tunazindua rasmi kampuni 150, 170 ambazo ni wafanyibiashara ndani ya bandari ya Mombasa hapa ndani ya KPA, ambao wamepata fursa, hata kama wengine hawajapata, lakini wamepata fursa kwamba wakipata kazi na watapata kazi wakiwa ndani yetu ya miongoni ya viongozi ambao wamesimama hapa mbele yetu. Sisi tumeshirikiana, we have come up with this Mombasa Empowerment CBO. One is to make sure that economically hawa watu wetu wamewezeshwa, to make sure kwamba hawa watu wameshiriki katika ile riwaza ya rais ya 15 billion tree planting. Kupitia CBO na kampuni zetu tutashirikisha kila mwanachama kuhakikisha kwamba tumepanda miche katika Mkupe, Dongo Kundu na hapa eneo la pwani nzima. Mimi hapa niko na patron, mamangu Mama Mbasa, mama ambaye anasimamia kundi hili la watu waliosahaulika muda mrefu. Wacha nimpishe azungumze, pia mwalike.
Wengine wanalia wanasema hawajapata, wengine wasema wamepata, na sote ni Wakenya na hili jambo ni jambo letu sote. Sasa sisi tukaamua na tukaja na sauti moja, tukakaa chini na komiti yangu ambayo iko karibu yangu, tukaja na uamuzi, tukasema kwa nini iwe hivi? Kwa nini iwe hivyo? Pia at the same time tunaona tunakwenda katika election next year. Ikiwa tumeanza kuwatenga wenzetu earlier, hao watakubali wapi kuja siku hiyo? Ikifika kwa wakati umefika sasa, tuwafanya kazi ambao rais alisema kuwa sisi tuwe ni mmoja katika wale wafanyika wa kutaka kuomba kazi kule bandarini. Na kwa hakika kama nilivyosema mwenyekiti wangu Captain William Ruto ambaye ni Managing Director of Kenya Port Authority is a man and a half. Ni mtu mmoja mzuri tu sana, na ni malezi kutoka nyumbani kwao. Pengine watu waona tu mimi namjua Captain. Mimi I know Captain akiwa very young. Kwa hivyo huu ni malezi iliyoko nyumbani na wapenda ushirikiano wa watu. Hata tukienda kwenye kama hivi kama timu, na najua we are working, lakini ukienda kama mimi ambassador, because I just know you, haifanyiki hivyo. Mtapata mimi na hao wengine, are they not Kenyans? Eh? Kwa mimi nasema uzinduzi wetu wa leo utaendelea na tutakwenda kwenye counties nyingi ili kuhamasisha wenzetu. Sisi tunachokiomba ni ushirikiano wetu. Nasema we have started. Kama kuna mwingine pia ataweza kuja juu yetu sisi ambaye ataweza na aje afanye, hujakatazwa, lakini sisi tunaona we lead others will follow. We are very proud of that. Pia ningependa
Kupitia outfits zingine. Tukasema kwa nini tusiifanye kama sisi watu hapa tukipeana kama ile appreciation yetu kwa ile faida kidogo ambayo tumepata. So mimi nashukuru kwamba tuko hapa leo, anniversary yetu ya kwanza, na pengine tuna successes kadhaa. Tumefanya mambo na tree planting, twatazamia pia kufanya mambo na medical camps ili kusaidia jamii, kwa sababu hii safari kwenda Singapore yahitaji collective effort, na sisi hii ndio njia yetu ya kuchangia, kwa sababu changizo letu la kwanza ni kulipa ushuru, huwa tunaendelea kulipa, lakini changizo letu la pili ni kama vile kampuni huwa zinafanya kupitia ile CSR, kwamba part of your profit mnaitumia kusaidia jamii. So walioalikwa hapa leo wote ni wale suppliers, na tumealika wageni ambao ni stakeholders muhimu katika maisha ya yule supplier, ili watuwezeshe zaidi na pia sisi tutawezesha jamii zaidi. Kwa hayo machache, asante.
Shukuru na tunaomba sana serikali tuangalie disables. Disables watiana moyo na KPA anatushika mkono, Captain anatushika mkono, Madam Shigoli, tunasikia tukiwa na nguvu. Kwa hayo yote na machache, mbarikiwe sana na tuendelee kuwa pamoja. Asante.
Captain hoye! Shigoli.